لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب
Na kuhakikisha huu msikiti unakamilika, na sisi ni viongozi lazima tuchangie pia msikiti huu ukamilike. Mimi nimemtaja DC wa Nkasi kwamba ni machachari, lakini nataka nione machachari yake. Mimi nataka nitoe mchango wangu kuhakikisha huu msikiti unakwisha, unakamilika haraka. Nitatoa mifuko 20 ya simenti. Kwa hiyo huyo DC wa Nkasi ambaye ni machachari, hebu tuone basi machachari yako hapa. DC wa Nkasi, tutatoa mifuko mingapi ya simenti msikiti huu ukamilike, waumini wetu wapate nafasi ya kupata sehemu ya ibada. Hapa ndipo aliposema Sheikh Mkuu, wanatoka mbali hapa, tuwajengee nyumba ya ibada waweze kupata sehemu ya kuabudu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alhaji Sheikh Akilimali na waumini, kwanza niseme katika wilaya yangu tuna zoezi kubwa sana la kuhakikisha kwamba hata ile misikiti ambayo haijamalizwa tunaimaliza, na tumekuwa tukifanya hivi na shehe wangu wa wilaya, na sasa tunaendelea na harakati za kumalizia msikiti wa Paramawe. Lakini kwa kuwa hapa mkuu wa wilaya mwenyeji ameomba na mimi nitoe mchango wangu, basi mimi kama Saidi Mtanda nitatoa mchango wangu binafsi wa shilingi 300,000, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nkasi itatoa mchango wa shilingi 500,000.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Shehe Mkuu wa Mkoa, mashehe wa wilaya, viongozi wengine wote ambao mko hapa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Na nafikiri siku moja na sisi tutakuja kulia maulidi hapa, wakitualika kutoka Kalambo. Mimi nafikiri Kalambo tunaendelea na ujenzi, tunajenga Urumi na maeneo mengine, misikiti yetu. Kalambo tunawakaribisha sana. Msikiti wetu bado ni mdogo, haututoshi. Tungeomba na sisi muweze kutuchangia. Shehe mkuu wa mkoa, ule msikiti sio wa wilaya ule, naomba kauangalie vizuri ili tuweze kuchangia pale. Mimi nitatoa mifuko 20 ya simenti. Mungu awabariki.
Wetu ambaye ametoa kibali cha kuendeleza kujenga msikiti huu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba watendaji wetu, jambo ambalo lingeweza kuchukua muda mfupi linachukua miezi 6 bila kupata majibu. Hii unaona kabisa kwamba kuna tatizo kwenye wizara. Lakini tunamshukuru sana rais wetu na pia kwa jitihada nyingi ambazo amezifanya mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili tunalimaliza. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametutia nguvu kuona kwamba jambo hili liweze kuisha kwa wakati wenyewe. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi mwenyewe binafsi kama Mwikala nitatoa shilingi 100,000 kuchangia msikiti, na chama chetu, ofisi ya chama itatoa shilingi 100,000, jumla itakuwa shilingi 200,000. Na sisi tutakuja kusali hapa. Tutakuja kula Idi hapa na tutashiriki katika mambo yote yanayohusu msikiti huu. Msituache nyuma kama Chama cha Mapinduzi. Inapotokea jambo basi mtushirikishe na sisi tuje kushiriki. Asanteni sana.
Nachelewa kusema lolote kwa sababu mheshimiwa mbunge.
Wewe kama mkurugenzi achana na mbunge. Mbunge anachaguliwa na wananchi. Wewe ni mkurugenzi pale wa manispaa. Sema.
Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, kama halmashauri naomba tuchangie mifuko 100 ili tukamilishe zoezi.
Allahu Akbar.
Mheshimiwa Rais aweze kuukuta kwa kweli huo umekamilika. Nadhani tutakuwa karibu sana ili tunapoichungulia tu ratiba yake na sisi huko tunaenda tupokee, tutakuwa pamoja ili tukamilishe hili kabla ya wakati. Nashukuru sana.
Na usalama sio ya kwangu, mimi ni katibu. Mimi natumwa tu. Kwa hiyo nitasema ya kwangu binafsi, lakini ya kamati nitamwachia mheshimiwa mwenyekiti wangu. Mimi binafsi nitatoa 200,000 na 100,000 naitoa sasa hivi.
Mkuu, hesabu kidogo, hizi ni pesa.
Kabisa, wala sina shaka.
Aha.
Kutoka benki.
Kutoka benki. Nichukue nafasi hii nimkaribishe.
Lakini si makusudi yangu kuchelewa, kwa sababu nitaka nijitahidi kadri ninavyoweza na mimi nishiriki katika kikao hiki. Kubwa niwapongeze kwa hatua tuliokuwa tumefikia, hatua ambayo mimi naamini sasa itajenga umoja na kuleta mshikamano ndani ya jimbo letu la Sumbawanga mjini. Nashukuru sana sana, naamini Mwenyezi Mungu amepita kati yetu na hatimaye tumefikia mwisho, kwa sababu msikiti huu ulikuwa na matatizo muda mrefu, lakini hatimaye leo umefikia mwisho. Nichukue nafasi kumpongeza Rais sana kwa hekima kubwa aliyokuwa nayo na hatimaye kuturuhusu sisi kuendelea na ujenzi, na ameahidi kuja kutufungulia msikiti huu. Mimi kama mbunge kwa niaba ya halmashauri nitachangia na mimi mifuko 100 ya simenti.
Takbir.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri, mimi na meya wangu na mkurugenzi, tunatoa jumla mifuko 200 ya simenti. Baada ya kusema machache, nafikiri tuna muda mwingi wa kuongea, pata tutaongea zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sheikh wetu wa mkoa, nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia kwa juhudi ambazo umezifanya na leo tumefikia hatua.